Ninaitwa Sambwe Shitambala, diwani wa kata ya Itezi. Na leo ninayo furaha kwamba ni mmoja waliohudhuria mafunzo haya muhimu yanayotupelekea kwenye uchaguzi ujao, uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Lakini pia katika kuzingatia haki na usawa kwenye uandikishaji na kuhakikisha kwamba tunaandikisha watu na kusimamia uandikishaji ulio sahihi na uliotulia ili kusudi watu waende kwenye uchaguzi wakiwa na haki zao wamezishika mkononi. Lakini tumeelekezwa na mkuu wa wilaya kwamba tuzingatie hizi 4R's za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, kwamba uchaguzi wa mwaka huu hata kama ni fujo ndani ya mkoa wa Mbeya iwe ni historia. Tuandikishe kwa haki, watu wote tuwaelekeze, na tumepewa na namba ya mkuu wa wilaya kwamba tubandike sehemu mtu yeyote mwenye tatizo bila kujali yuko chama gani, aandikishwe, azingatiwe haki zake, aandikishwe ipasavyo ili kusudi na aelekezwe uchaguzi utakavyokuwa, na kusiwe na fujo wala mivutano.
Jina naitwa Ibrahim John Mwampwani, ni diwani wa kata ya Isyesye halmashauri ya jiji la Mbeya. Mimi nishukuru kwa siku ya leo kwa maana ya mafunzo ambayo kupitia taasisi ya Helvetas wamefanya mafunzo kwa viongozi mbalimbali, madiwani, watendaji wa kata, wataalamu kwenye kata, wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji. Na kwa ujumla tu kwa kifupi ni kwamba mafunzo haya malengo yake makubwa kabisa ni namna bora ya kuibua miradi lakini na usimamizi wa miradi. Lakini ndani ya mafunzo haya kuna utaratibu wa serikali wa mfumo wa tenda au namna ya kutekeleza hiyo miradi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba leo viongozi wote wa jiji kwa maana wasimamizi na watendaji tunaojengewa uwezo wa kuweza kuibua miradi lakini na kuisimamia hiyo miradi kupitia mifumo ya serikali.
Majina yangu naitwa Mr. Furaha Absalom Malele, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Kagera katika halmashauri ya jiji la Mbeya kwenye kata ya Ilomba. Leo tarehe 29 mwezi huu wa saba tumeitwa hapa ukumbi wa Mkapa kwa ajili ya kupata mafunzo namna ya uundaji na uchanganuzi wa matatizo mbalimbali ambayo yanatokea na changamoto ambazo zinatokea kwenye maeneo yetu ya kazi. Vitu vikubwa ambavyo tumejifunza leo ni kwamba ni namna gani tunatakiwa tutatue changamoto ambazo zinajitokeza katika maeneo yetu ya kazi, kwa maana kwamba kuna changamoto nyingine zinakuwa fursa, tunatakiwa tuzibadili kuwa fursa. Lakini pia pamoja na hilo tumeelezwa nini tunatakiwa kufanya katika kuelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambazo sasa ndo tunaziendea hapo mbeleni. Kwa hiyo vitu vikubwa ambavyo tumejifunza hususan kwenye utatuzi, kwenye kupokea na kutatua hizi changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kwenye maeneo yetu ni kwamba tunatakiwa kuzipokea, lakini pia na kuzitatua ili kufanya kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kujenga nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Lucia Sapi, ni afisa mtendaji kata ya Iduda. Nimekuja hapa kwenye mafunzo ya O&OD ambayo yatatujenga kwenye kata zetu, tukaibua miradi, tukajua changamoto, tukaweza kuzitatua.
Kwa jina anaitwa Cosmas Kiovecho, ndio mratibu wa zoezi la mafunzo ya mfumo mpya wa uibuaji na utekelezaji wa miradi ambayo inaitwa Improved O&OD. Ni mfumo wa fursa na vikwazo ulioboreshwa. Katika mfumo huu unasaidia kwa upande wa halmashauri na utekelezaji wa miradi, kwa sababu mwanzo wananchi walikuwa wanasubiria, wanaibua miradi wanaisubiria serikali ije kutekeleza, lakini kupitia mfumo huu serikali itatoa usaidizi wa aina tatu: itatoa usaidizi wa kutia moyo, usaidizi wa kitaalamu na usaidizi wa fedha pale inapobidi. Lakini jamii tunaiandaa kuwa yenyewe iibue mradi na itekeleze na kutegemea hadi unakamilika. Hivyo tunaibadilisha jina kuita miradi ya kijamii, badala yake inaitwa jitihada za jamii, kwani jamii yenyewe itaibua mradi wake yenyewe, itatekeleza yenyewe na itakamilisha yenyewe. Kwa hiyo tunaiandaa hivyo, na vile vile jamii tunaiandaa iweze kujua jinsi gani ya kusimamia hii miradi, ili isije katokea miradi yatekelezwa chini ya kiwango na jamii ipo. Na vile vile inaweza kufanya tathmini, na kwa kupitia huku kuijengea uwezo itaiwezesha jamii kujua je, ni kitu gani kilichokuwa kinatakiwa katika mradi wao husika. Kwa hiyo hata upotevu wa vifaa katika miradi utapungua sana. Ndio maana tumewashirikisha wajumbe wote kuanzia ngazi ya mtaa hadi kata, ili miradi hiyo kwa sababu inatekelezwa katika ngazi hizo, ili wanapokuwa wanatekeleza miradi kule wajue kabisa kama sasa hivi serikali inakuja na mfumo wa kufanya jamii kuelewa nini Na nini wao wanatakiwa kuchangia katika utekelezaji huo wa mradi. Hiyo itapunguza uhasama kati ya jamii na serikali, kwa sababu kila mtu atakuwa anajua kinachoendelea.